Yes, kuna story ambayo ilikuwa inaendelea hivi karibuni kutokana na vuta ni kuvute kutoka kwa msanii Gigy Money pamoja na Baba Levo. Of course hawa wote ni watu ambao ukiwazingua basi mtazinguana. Tuliona Baba Levo alimuongelea vibaya Gigy Money kwenye kipindi chake kule cha jana na leo na kusema Gigy sio mfano wa kuigwa. Na issue ilikuja kuwa kubwa sana baada ya Gigy kuiona ule msemo aliosema Baba Levo kwamba hawezi kumruhusu mtoto wake aweze kumfollow Gigy Money, kwamba Gigy sio mwanamke wa mfano wa kuigwa hapa nchini. So kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Nay True Boys, yeye amesema kwamba kuna wasichana kibao wanapambana wawe kama Gigy Money. Yaani role model wao ni Gigy Money. Kama Gigy sio mfano wa kuigwa, basi kuna cha kujifunza hapa. Yaani amemtetea Gigy kwa staili hiyo kwamba kuna wadada wengi sana hapa nchini wanatamani kuwa kama Gigy Money, wanatamani kuwa kama Gigy. So kama Gigy sio mwanamke wa kuigwa, basi kuna kitu cha kujifunza hapa. Unajiuliza maswali mengi sana. Kama Gigy role model wa wadada wengi sana, je, wanaiga kitu gani kwa Gigy au wanafuata kitu gani kwa Gigy? Pengine ni mavazi, ustaa au usanii au utu maarufu. Ndio maana Nay True Boys ameandika hivyo kwamba anamtetea Gigy. Yeye pia Gigy ni mdada ambaye ana watu wengi sana ambao wanamtazama. So amevunja ile kauli ya Baba Levo kusema Gigy sio mwanamke au msichana wa kuigwa kwenye jamii hii, na hata mtoto wake akiamua hawezi kumruhusu kabisa kumfollow Gigy Money, kwamba yeye ni mtu wa kujiachia sana. So ndo story ambayo ilitrend kinoma noma kwa siku za hivi karibuni, na walitaka kuwashiana moto kinoma noma, na tunafahamu Gigy bana akishacharuka basi anakuwa mpana kabisa, anazidi kumdiss. Tuliona pia live ya Gigy Money aliongea vitu vingi kuhusiana na Baba Levo na kusema kama hahitaji kumsupport basi amuache kabisa na sio kumfuatilia kwenye maisha yake. Na Baba Levo naye amesema kwamba hii vita kwa upande wake ni kubwa, itaenda miaka 3 na zaidi. Kwa Gigy Money ajiandae kisaikolojia. Hawa wote wawili ni wapo kwenye game, lakini pia wote wawili hawa wapo karibu na Diamond Platnumz, na Gigy alisema kwamba Diamond ni mtu ambaye anamheshimu sana, so hataki kugombana na Diamond kisa Baba Levo. Hii ndio story ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini pia mimi nisikuache hivi hivi, naomba pia na wewe uweze kucomment kutokana na ujumbe huu wa Nay wa Mitego kuandika pale kwamba wasichana wengi wanamfuata Gigy Money kama role model wao, na Baba Levo kusema kwamba yeye hafikii Gigy Money kuwa role model wa watu, yani Gigy Money sio mfano wa kuigwa kwenye jamii. Na wewe unaweza kuniambia jambo lolote hapo. Hivi ni kweli Gigy Money hafai kuigwa kwenye jamii au kwa upande wako unaonaje? Na hawa wadada ambao wanamfuata Gigy Money kuwa kama role model wao wanafuata kitu gani kwa Gigy Money? Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, utakuwa umetisha kinoma noma.